Natokea Mwanamareli.
Unaitwa Safina. Safina ya Mzelema au safina ya duniani?
Ndiyo. Safina Anu.
Ah, safina ya juu. Asante. Karibu.
Nilikuja hapa mimi nina shida kuanzia mwaka jana mwezi wa 12 nilikuwa nimefika hapa.
Ehe. Ndio.
Kwa miaka 3 mimi nilikuwa siendi period.
Oh, kwa miaka inga jirani.
3.
Isahu. Sema Isahu. Kwa Kiarusha? Uni? Shangilia Bwana kwa makofi.
Kwa hiyo namshukuru
Ngoja binti, kwa miaka mingapi?
3 kuanzia mwaka 2019.
3. Sasa angalia, ujue ni kitu cha thamani. Hujaenda hiyo miaka 3, angalia roho inavyokuuma. Kwa sababu gani? Unajua, siku moja niliwaambia wakina mama, hivyo vitu wao wanatupatupa ovyo ovyo, ni vitu vya thamani. Tumezaliwa sisi mitume humo humo, wamezaliwa manabii humo humo, Yesu amezaliwa humo humo. Leo unasemaje ni kitu kichafu? Tunza vizuri. Wakina mama sawa eh? Mwingine anasema hii ni chafu. Chafu nani alikuambia? Ikifungwa tu unaanza oh, sijaona sijaona. Sikia sasa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kuanzia mwaka huu mimi nimekuwa vizuri.
Ehe. Ndio. Umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Na kisura chako kimekuja.
Amen.
Aya, ngoja tumalizie hii. Weka mkono hapa hivi. Mmoja mmoja, nyoosha kwangu mimi, nyoosha kwangu mimi. Sawa. Hujapata mume bado eh?
Ninao mume na
Una mtoto, una mume kumbe. Mimi najuaga ni kabinti binti tu. Macho yangu hayaangalii vizuri, si ndio? Aya. Unataka mtoto, weka mkono hapa. Simama pale pale. Nyoshea tu hivi. Ah, wewe simama wima tu kawaida. Mpaka unaenda popote lakini angalia. Kaa nyuma yake. Hapo hapo angalia, nguvu ya Mungu inaanzia kwenye miguu yako, itapanda kwenye kizazi chako. Pokea mtoto.